Mheshimiwa Rais, umetupa fedha za pembejeo bilioni 26.3. Umetupa dawa salfa ya unga tani 5772. Umetupa dawa ya viuadudu lita 67,000 yenye thamani ya bilioni 2.78. Mama, umetupa fedha bilioni 8.3 kwenye dawa ya kuua mashambulizi ya korosho bilioni 8.3. Jumla umetupa bilioni 26.3. Tanzania mzima sie wanaTandaimba ndo wanufaika wakubwa wa pembejeo za bure za Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, hujatuacha. Baada ya kutupa mafedha hayo ya kitaifa na kimkoa, sie Tandahimba mama tunajivunia uwepo wako. Kwenye miradi ya maji ya ndani tunayo tarafa ya Mangombya na Litehu ambao tangu tumepata uhuru kenda Mkwiti na Ngunja walikuwa hawayajui maji ya bomba. Mama yangu umetupa fedha bilioni 6.5. Leo tunapozungumza vioski zaidi ya 17 vinatoa maji, maskini wale wanapata maji safi na salama. Mama, tunakushukuru sana kwa kutupa maji. Mama, hujaishia hapo kwenye maji. Umetupa fedha mradi wa maji na Nyuwila, unakwenda Lukokoda, unakwenda Maundo, unakwenda Mnyawa, unakwenda mpaka Bondeni, bilioni 7.2. Mama, tunakushukuru sana. Mama, hujaishia hapo, umetupa fedha bilioni 1.4 kwenye mradi wa maji uko pale Mkundi, Chitoholi anakotoka Harmonize. Mama, tunakushukuru sana kwa miradi hii. Mama, tangu umekuwa madarakani, leo ukija Tandahimba miezi kama hii watu walikuwa wanapata kiu ya maji. Leo mama yangu ukienda vijijini maji yanapatikana angalau kwa 75%. Mama, tunashukuru sana sisi wanaTandaimba. Mheshimiwa Rais, hukutuacha nyuma kwenye sekta ya afya. Jimbo la Tandahimba lenye kata 32 tangu tumepata uhuru lilikuwa na vituo vya afya viwili, kituo cha afya Mahuta na kituo cha afya na Mikupa. Mama, ndani ya uongozi wako wa miaka miwili umetupa vituo vya afya vitano: kituo cha afya Litehu, kituo cha afya Mihambwe, kituo cha afya Kitama, kituo cha afya Maheha, kituo cha afya Mambamba vyenye thamani zaidi ya bilioni 3.1. Mama, tunakushukuru sana mama yetu. Mama, hujatuacha nyuma kwenye sekta ya elimu. Mama, umetupa fedha zaidi ya bilioni 5.1. Umetupa bilioni 3 milioni 180 kwenye elimu ya sekondari. Tumejenga madarasa 113, madarasa 92 kwenye shule zetu za zamani na madarasa yanayobaki shule mbili mpya. Umetupa milioni 470 kule Litehu, shule ya sekondari Litehu imeanza na wanafunzi wanasoma. Juzi umetupa milioni 560 na ujenzi wake umefikia 85%. Januari tunaifungua shule nyingine mpya ya Mauta. Mama, tunakushukuru sana. Tumejenga madarasa 58 kwenye shule zetu za msingi. Hii yote mama ni kazi yako. Mimi mwanao nikisimama leo sina cha kusema zaidi ya kukushukuru na kukuahidi 2025 mkoa wa Mtwara, kura za kwanza zitakazoongoza mama zitatoka wilaya ya Tandahimba kwa mema na mazuri uliotufanyia. Mama, tunakushukuru sana. Vijana uliowapa dhamana ya uwaziri, waziri wa maji amekusaidia na ametusaidia sana. Ametuchimbia visima sijavitaja, zaidi ya visima vitatu na vingine vimeanza kutoa maji. Kwenye sekta ya kilimo mama, kijana uliompa tuna imani naye. Ukimpigia simu hata saa 8 ya usiku atapokea kutatua matatizo ya wakulima. Mheshimiwa Rais, ukija Tandahimba leo, bahati nzuri umeingia hapa mchana, lakini ungepata fursa kuingia saa 1 jioni, Tandahimba inafanana na Shejri kule Dubai kwa sababu umeme unawaka. Mataa haya ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, shukrani zetu za dhati sijui tukulipeje. Wazee wangu wanasema sisi tutasali usiku na mchana kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ampe maisha marefu ili 2025 Sisi tunambambandija kula, hatujazi. Sisi kama kuna kapu la kula, sisi tunazimbambandija. Watatafuta wa kuhesabu, sisi hatuhesabu. Utakuwa na kura za kutosha ambazo hazina shaka. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mazuri uliyotufanyia Wanatandaimba, tunazo changamoto haziishi na hazikosekani. Tunayo barabara inatoka Tandaimba hapa inakwenda Litehu, Ngunja, Mkwiti. Barabara hii inaunganisha mkoa wa Lindi na Mtwara. Mama yetu, vijana wako wanafanya kazi mzuri sana, lakini ukikutana na mfalme mama, lazima ulie umuombe. Mama, tunakuomba barabara yetu hii kwa huruma yako, ukitoa maelekezo basi inshallah sisi tutapokea na tutamshukuru Allah akujalie uwezo tupate lami barabara ile. Mama, tunakuomba kwenye skimu ya umwagiliaji. Tunayo skimu ya umwagiliaji Nyapa, iko kata ya Maundo. Tunayo skimu nyingine inapakana kata ya Maundo na kata ya Mkoreha, katikati hapa tunalo eneo kubwa zaidi ya heka 180. Tunayo skimu ya umwagiliaji Litehu. Tunayo skimu hapa kata ya Lienje. Mama, kwa huruma yako tunakuomba, tunajua vijana wako wanafanya kazi nzuri, tupe neno lolote la matumaini, tufanye kazi. Sie wa Makonde ni watu wa kazi mama, tunaomba kwa huruma yako utusaidie mambo haya. Mama, yapo mambo madogo madogo ambayo unaweza ukatusaidia. Tunao mji mdogo wa Tandaimba, tunao mji mdogo wa Mauta. Wananchi hawa wanataka kujua hatima ya miji hii midogo, kwa sababu tunao muda mrefu hawajui ni miji midogo au ni serikali ya vijiji. Mama, kwa huruma yako tupate nusura ya mambo haya ili wananchi hawa waendelee kukuombea dua, kwa sababu kila jambo ulilolisema mama umelifanya kwa vitendo. Na Mheshimiwa Rais, jambo ambalo inawezekana wenzangu wote hawajawahi kusema, leo niseme kwenye mkutano huu. Tangu tumepata uhuru wa taifa hili mwaka 1961 hatujapata rais mwenye maono, hatujapata rais aloweza kufanya miradi ya mtangulizi wake akaimalizia kwa 100% kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyewe mnakumbuka ukienda Dar es Salaam kule Kigamboni ipo miradi ya ujenzi wa nyumba ya miaka 95 haijakamilika. Lakini mama alivyokufa mtangulizi Dr. Magufuli kakuta mradi wa SGR. Tunaposema ndugu zangu mradi unakwenda Makotombola mbele huko Mwanza, huyo ndo Dr. Samia. Rais Samia kakuta mradi wa maji wa Mwalimu Nyerere. Tunaposema leo mwaka jana mama amejaza maji bwawa lile. Wakati wowote mradi ule unakwenda kuwasha umeme megawati 2115. Tunao mradi wa daraja la Busisi kule Mwanza, ule mradi umekamilika kwa 76%. Tangu tumepata uhuru, rais ambaye ameikuta miradi ya mtangulizi wake akaiendeleza ndo Mama Samia Suluhu Hassan. Ndo tafsiri sahihi ya kazi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, ninakushukuru sana, karibu tena Tandaimba, asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge Tandaimba oye! Asanteni sana.